Heavenly Breath TV, welcome home.
Hata wewe gawa maisha yako hivyo. Tuko pamoja. We are going to heaven. Ndio sababu hapa, Bwana asifiwe, mtatajirika kabisa kwa jambo hili moja. You are having the gospel the way it is from God. Gospel ya hapa hapana wekwa hivi. Ndio mcheke, mlete watu wengi sana hapa, manake iko sarakasi. And I thank the youth. They are very reasonable, hawa youth tuko nao. Wanafanya mambo ingine hata mimi nikienda na nyamaza. Walifundishwa na nani? Kwa maana kama kuna kitu ndani yako, hicho kitu ndio kitatoka. Bwana asifiwe. Ukiwa huna kitu, Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati uliokoka, pepo ilitoka. Pepo inaenda nasunguka nasunguka kwa shida. Nasema afadhali nikaangalia mahali nilitoka. Ikikuta kumbe alitolewa na wewe hukukaribisha Yesu ndani, anakuta wewe iko bure. Wewe ni ile ile Wanjiku ya zamani. Yule angeweka mtu kofi akicheza naye. Pepo anarudi nyuma, naambia makazins, nimepata shamba. Nimepata shamba ya kwenda kukaa ndani yake. Wanakuja wakiwa wengi. Kama walikuanga ni mtu ambaye iko na kakosa kamoja, makosa yanajaa. Simply because you are found empty. Refuse to be empty. Be filled with the Spirit of God. For there are only two spirits. Praise the Lord. Hii ingine ni work of the same spirit. Moja anaweza fanya kazi mingi, lakini original ni ngapi? Evil and the holy. And you can never refuse both of them. Useme mimi sitaki mambo ya Mungu na hata ya shetani sitaki. Sitaki ukaange hapo kama vacuum. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima upokee moja. Ask your friend. Ni roho gani iko rafiki yako? Rafiki yako, roho gani iko rafiki yako? Best yule mnaongeanga. Kwa sababu huwezi kataa ndugu yangu. The reason why I'm a very, very proud pastor ni kwa sababu watu huniuliza hii, unawezanaje na vijana? Na kama unaweza tuliza vijana, it means you have something ya kupatia vijana. Vijana si watu wa kuwekwa mahali moja. Ni kweli ama si kweli? Si ndio wanafanya research? Wanafanyaga research. Bwana asifiwe. Are you happy? Sasa nataka muelewe, muwe wafanyikazi wa Mungu. Tafadhali, hapana kuwa watu tu wa kuingia na kutoka. Si unajua kuna mshahara. Let me tell you a secret ambaye nililearn kitambo. Na imekuwa demonstrated na scripture ile naongea habari ya anaitwa nani huyu? Cornelius. Why did God consider Cornelius? Cornelius hakuhubiriwa wokovu. Bwana asifiwe. But he did something according to the word of God. And he provoked God. Unasikia? Mungu akaamuka mahali anakaa, akatumana kwa Cornelius. Wacha niwaambie tafadhali. Hapana omba from January to December. And you are a thief. Nataka munichukie kabisa lakini mwende mbinguni. Wewe ni mwizi, jangili. Na wewe ni muombaji. Muombaji. The Bible says your prayers, hallelujah, and your giving has touched, has reached my attention. You cannot pray and you are not a giver. You'll never receive anything from God. Wala Mungu hata kusikia. Mnasikia mnichukie, lakini niwaambie ukweli. Utaomba, utaomba na hakuna kitu inatendeka. Kwa sababu wewe, haleluya, ni watu wangapi huhesabu pesa yao jioni wakirudi kwa nyumba waangalie nilikuwa na ngiri 5 ama 1, nimetumia ngapi, inabaki ngapi.
Ama unaingia tu kwa kitanda unalala, hujui ulitumia pesa ngapi. Wacha niwafundishe to be responsible. Muwe watu ambaye Mungu anaweza kusema hapa hapa na watu yako. Hallelujah. Umetoka nyumbani na shilingi 10, 10,000. Unazunguka, unazunguka, unafanya your shopping. Hallelujah. Kunywa kahawa ni sawa. Hallelujah. Kubless watu ni sawa, yes. Ukifika nyumbani mpaka utoe uone katika hizo nguru 10 ni ngapi hakuna. Ukikuta ni 3 hakuna, unaanza kujiuliza zimeenda wapi? Unaanza kuhesabu. Nilikunywa kahawa ya 150. Praise the Lord. Na hiyo kahawa ilikuwa na mandazi mahamuli, ilikuwa inauzwa 50. Kwa hivyo ni 200 ikaenda kwa kinywaji. Nikikutana na mtu ako na hitaji nikampa ngiri ama mea na minus. Ukiona unashindwa kujua ulikuwa na ngapi, umetumia ngapi na umetumia namna gani, wewe utaangamia kifedha. Utaangamia kifedha. Naweza kataa kuwahubiria sasa niwafundishe maisha. Niwaulize, leo ni tarehe 20 na ngapi? Watu wengi hapa hawana hata ndururu ya ile mshahara walipata. Tuongee ukweli mbele ya Bwana. Ile mshahara ulipata, tafadhali, ni nani iko na, ni nani ambaye hakuna kitu imeenda yote? Anangojea ingine. Mbona sasa mbona mnanyamaza na ni kweli? Yaani ulipewa 20K tarehe 5 this month. Sasa ni 27 and you have nothing. Mbona mnanichukia hivyo? I am giving homework. Goja. Ndiko nisikia. Ukiona mwezi jana ulipewa 20,000, unamefika hii mwezi ingine huna hata shilingi 500 mahali. Wewe after 3-4 years, praise the Lord, itafika wakati wa kuretire. Kwa maana hata promotion utapata, utaweza pata hiyo pesa karibu 20 years. When we didn't know God, tulikuwa tunapatanga kamshahara kadogo hakatutoshi na tunakula yote. Ikifika tarehe tulikuwa nasema ikifika 20th we are living on diplomacy. Unaenda kwa mtu ya duka mnaelewana, unaenda kwa ndugu yako mnaelewana bus fare, unaenda mahali ingine mama mboga rafiki yako. Yaani diplomacy. Huwezi kuishi na ile mshahara, una live in diplomacy. Kuelewana tu na maisha. Sasa mbona nawaambia kitu ile iko ama hakuna? Kufika tarehe 20 sisi tulikuwa, before I knew this, kuna pesa inafichangwa, hata duru ikipigwa hutoi. Hata duru ikipigwa kwa nyumba hutoi. Ili ikutwe, kwa maana kuna swali pesa zinaulizana. Katika hii mfuko umeingia, uko na pesa unaingiza kwa mfuko kidogo. Inaulizananga, wewe ulifika mbele, maana hazifiki yote pamoja. Zinaingia hivi. Ulikuta mwingine inakuta hakuna. Basi hata sisi tutoroke. Hata sisi tutoroke. Hata hapa si mahali ya kukaa, tutoroke. Yani, let me tell you the rate of growth and also acquiring prosperity and gaining riches. Praise the Lord. Don't eat anything. Don't go anywhere you hear people. Don't do anything. Sasa hii ni wakati wenu wa kutafuta, sio wakati kukaa na kunywa kutoka. Na kunywa nini? Hii ni wakati wa kujinyima. Ile kasichana yetu wewe kataenda secondary, na saa hii unakulanga ya kilo moja peke yako one day. Hii ni Wakati wa kukasa mchipi bwana. Kula what is necessary. Sio kujinyima, sio maisa. There is a difference between maisa and somebody who is careful. Tunaelewana? Ili kamshahara kako kabaki at least 500. 500 hii ikutwe kama ulikuwa 30,000, sasa utakuwa 30,500. Sasa ukiwacha another 500 next month utakuwa na 1,000 iko mahali. Kufikisha miaka 10 wewe iko, miaka 2 wewe iko na pesa ngapi? Ni mingi kabisa. Lakini unaona kuna mtu nilienda kununulia, nilikuwa nanunua, nilikuwa nimempa ngiri mbili. Nikamnunulia moja, nikamnunulia tatu. Nikamnunulia moja. Akasema hata hii ngiri umenipa ilete kuku. Nikamuuliza, wewe mko wawili tu kwa nyumba, wewe na bibi yako, kuku mbili ya nini? Kila mtu atakula kuku moja. Hii ngiri siuache, itapata kazi kesho. Yaani ni kama ukipata pesa ni kama kengele zinapigwa. Huwezi lala kwa nyumba. Kuna watu hawezi lala kwa nyumba pesa ikiwa kwa mfuko. Kuna watu wakiwa na pesa kila mtu atajua. Manake hata ile fujo huko nao ukiitisha vitu ni fujo kali. Tunaelewana? At your age now you should be careful of tomorrow. Praise the Lord. Hata mke wako wale wameoa, Bwana asifiwe sana. Muna si anajua mshahara. Niliona mzee mwingine haambiagi bibi yake mshahara. Tulikuwa napewa wakati ule 500 kwa mwezi. Bibi anamuitisha 800. Sasa nikamuuliza, naona bibi anakuandikia barua hapa, nataka 800. Kwani ulimwambia mshahara wako ni ngapi? Mshahara wako ni 500. Sasa akitaka 800 utamtolea wapi? Kumbe ameambia bibi yake anapataka ngiri moja 800. Sasa apeane 800 abaki na ngiri. Kumbe hata haiko. Unaona dishonest, inaitwa dishonest. Yaani hakuna moja yenu anaongeaga ukweli ikifika pesa. Nyinyi yote ni jangi. Hakuna. Nadhani ya mwisho. When I discovered this hii koti ni bibi ya kujibu. Enda mahali unazoea. Ni wangapi hapa naweza ambia bibi yao enda kwa koti utoe kile unataka? Na sio kusema iko mingi. It is discipline. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mkora hata kwa bibi yako jameni. Na sasa ni nani hutakuwa mkora kwa? If you can be a mkora kwa bibi yako, praise the Lord. Mungu si wewe ndio mkora kabisa. Live a life, praise the Lord, that honors God. Pesa zako, eh? Na nimeambia watu hapa, kuna watu tunapata information tithe yao wanapeleka direct kwa our account of the church. Watu kama hao nimesema wakati hata tithe inaombewa hapo, wao wanatoka wanajijua, moja ama mbili, nasimama hapa, unasimama na jangili isisimame, kwa maana tutajua hakuna kitu umepeleka. Gai, Mwathani teithia.
Amen. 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 Amen.
Amen. Tunasoma Mithali 18 mstari ni wa 20 na 21. Neno linasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen.
Haleluya.
Soma Matthew 12:34.
Aha. Mathayo 12 mstari ni wa 34. Neno linasema hivi: enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Haleluya. Mathayo 12:34 neno linasema hivi: enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Amen.
Haleluya. Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa ajili ya hiyo pumzi yako, kwa maana neno hili ni pumzi kutoka kinywa chako. Nao wamesema kutokana na kinywa chako mfalme, mwanadamu hupata maarifa, hupata ujuzi. Wewe ndio mpeani wa hekima. Tunakuinamia kwa ishara ya kupenda, kukupa heshima mfalme, na kukuambia tuko chini yako, utufundishe na utuonyeshe njia, ili tusije tukajikwaa katika njia hiyo. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Semeni amen. Maandiko yanasema ya kwamba pale mbele, Bwana asifiwe sana, mdomo huongea kutokana na yale yako ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu anatusi mwingine, anajaa matusi huko, anajaa ubaya huko. Na pia kinywa hicho hicho, ikiwa umejaa mambo mazuri na ya Bwana, utakuwa wewe matamshi yako ni ya baraka. Ningetaka uelewe, sisi huwa tunabariki. Sisi ndimi zetu ni za kubariki, ndimi zetu sio za kulaani. Maanake maandiko yanatuambia ya kwamba hata kama mtu ni mkosaji kwako namna gani, hata kama mtu amekufanyia jambo gani, akiwa na shida usimsahau, umubariki. Kwa hivyo hakuna wakati unaweza kuwa na roho wa Bwana na utendewe mabaya na mtu na wewe umuwazie mabaya kama hayo. Kwa hivyo ndani yako hazina ile uko nayo ndio utakuwa ukiongea. Na ndio sababu mtu ambaye ameokoka haongeagi kushindwa. Haleluya. Anasema mimi nitafaulu. Hey. Bwana asifiwe sana. Hapo kwetu kulikuwa mama moja aliolewa na kijana mwingine, alikuwa mkali kabisa. Alikuwa anakibishaga bibi yake. Dunia yako mama. Anakibisha bibi yake na anamfukuza. Akaenda kabisa. Alipoenda kumchukua baba yake akamwambia, huyu unafukuzanga, acha akae hapa kwako. Wewe kwenda tafuta yule atavumilia kukibisha. Akaenda akaoa ingine. Alipojaribu kumkibisha akamwambia, wewe sikia, wewe ndio utakimbia, sio mimi, wewe ndio utakimbia. Na niko hapa nikuambie, speak to your situation. Kitu kikikuinukia, bana nyamaza, kiongeleshe. God says, I've given you power over serpents and scorpions. Haya manyoka imesimama katika ndoa yako. You are supposed to speak against it. Sio kuionyesha mgongo. Nani anajua umbwa ikija bio mbio usimame haiwezi kukuuma? Na ukionyesha mgongo hii yote itawekwa chini.
Kula huko yote. Kwa sababu wewe umeonyesha wewe ni muovu. The devil is a liar. Anatishanga hivi. I've watched animals very well. Hata zamani, isipokuwa ni sasa nimezeeka nasikia uoga kidogo kwa kuona kifaru anaweza toboa ridi ya ile pembe yake. Naona shida anakimbia pa. Na sio kuuma, nataka ni kutisha. Kitu ikitoroka anaruka juu yako. Kitu ikiresist, hata hii simba, I mean dog, nimeona wale rangers wa huko. Ndovu ikija na ile nini yake napiga kelele kelele na fumbi imekimbia, na, akisimama hivi inafika hapo kwake. Akionyesha mgongo na kinyanga. Tuko pamoja. Kwa hivyo Mungu ametupa silaha. Praise the Lord. Na hiyo silaha iko kwa moyo wako. Haleluya. Na kile unafikiria. Manake you cannot dismiss what you think. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi huumia simply because ukishatendewa makosa, kitu ya kwanza ni hasira unakuwa nayo. Na ukiwa hasira nayo, and the devil wanted you to be that way, you will be defenseless. Utakuwa nalalamika tu. Unajua watu wengi husema fulani ndio alifanya nikawa hivi, fulani ndio alifanya nikawa hivi. Haleluya. Hakuna mtu ako na your destiny. Tuko pamoja. Hakuna mtu iko na your destiny. Na mdomo, maandiko nasema somewhere else in the book of James, nyoka inaweza fanywa pet, ndovu inaweza fanywa pet, maumbwa si mnaona ni pet, na paka. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna kitu kinaweza kutemu mdomo kama hiyo, kwa ile uchafu iko ndani. Kwa hivyo wewe ni kile uko nacho ndani. Nadhani ya gosh. Kile uko ndani ndio wewe. Oh. Thank you. Kile uko nayo ndani ni sema ni mimi. Kwa hivyo kuanzia sasa nimewasomea hapa kitabu kinasema ya kwamba hata kama wewe huna heshima, ukijitakasa unatumiwa na Bwana. Bwana hatumiangi kitu hajatakasa. Na Bwana hawezi kukutakasa na nguvu. Watoto wanatusomea hapa, I'm standing at the door knocking. If you open, I'll come in. Bwana asifiwe sana. Bwana huwa anasimama kwa moyo wako. Kama sasa hii neno inasimama kwa moyo wako. Ikikwambia hata ukiomba milele na milele kutoka Januari mpaka December and you are not a giver, God will not hear. Unataka mwambiwe nini? Muumie kwa magoti huko, suruali ipasuke, manake wewe unakaka kwa moyo. Yeah? Maombi ya kijinga. When you pray, wacha niwafundishe. Talk to God using his word. Mungu hasikiangi lugha ingine, anasikianga ile yeye mwenyewe ameongea. Na kama wewe mtoto wa Mungu una language ya Mungu, sio language ya Ukambani ama language ya huko kwetu Kikuyu ama huko kwa akina Pastor Misheni. Huko mtu anaambiwa nigongee mtu hiyo bila kuuliza swali anamgonga. God understands his own word. If you are not praying according to the word of God, there is no way the Lord will hear you. Unaona, this man is a Greek. Tuko pamoja? The man is a Greek. Did you know that Jesus did not come to everybody in the world? Alikuja kwa wale wake, John 1:1 hapo. Walimkataa, haleluya. Transfer ikafanywa kwa wale watamkubali. Bwana asifiwe sana. Hata kule kukataa, it was a divine plan of God. Ndio sisi tufikiwe. Mluya kama huyu angetokea wapi? Na ingo ziko. Bwana asifiwe sana. Hangepatikana. Praise the Lord. Angekuwa kwa kimila. Tuko pamoja? Lakini sasa akisha kupokea hili neno, anafanyika mtoto wa Mungu. Kwa hivyo mdomo yake anaongeaga lugha ya Bwana.
Praise the Lord. Na ndio sababu hapa naambiwa maandiko yanasema ya kwamba ulimi huu hauwezi kutulizika, hauwezi kuwa tamed, unyamaze. I remember a very sweet word, I think it is in the book of Acts, either four there. Wakati Peter na John walitoka katika korokoro, korokoro ni jela. Walipotoka wakaona hii watu wamefanya miujiza na hii watu wako na umati na wafuata sana, they are very popular. Wakashindwa, tutawafanya nini hao? Wakasema tuwatishe. Shetani ni kutisha, hutisha. He's like a roaring lion, lakini hana kucha kama the actual lion. Tuko pamoja? Wakasema tuwatishe wasitumie hiyo jina, manake hizo jina ndio shida yetu sisi. Tunajua Yehova, praise the Lord, lakini huyu mtu ameleta mtu mwingine amezaliwa na Mariamu, na hiyo mtu tunajua baba yake na mama yake. They had no revelation, hawa Mafarisayo. Bwana asifiwe. Sasa walipotisha tisha wakasema, jiulizeni nyinyi wenyewe kama ni vizuri kusikiliza Mungu ama nyinyi. Lakini kwetu sisi hatuwezi kujizuia kusema yale tumeona na yale tumesikia. It was already, the word of God was already in them. The mouth could not stop kuongea habari ya wokovu because in them they had the word of God. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Kwa hivyo unaweza temu kila kitu, lakini mdomo, haleluya, lazima useme kile ulikula. Ndirarĩ kũu, nilikuwa huko, tukacheza na tukakula vitu. Na ni mdomo nasema. Hata watu wengi hawashikangwe kwa mambo mengine, ni mdomo yao tu nasema. Eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo chunga kile kinaingia ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Maanake ikiingia kitu kingine itakuwa shida kubwa sana sana. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko nimesema iko katika kitabu cha James 3:7, sitaki msome. Animals can be tamed, but the tongue cannot be tamed, for it speaketh what is in your heart. So brethren, guard your heart. Don't allow anything worldly rubbish be there for you, for your own good. Kwa maana mdomo yako itafunguka na itaongea mambo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa hapa mind. Bwana asifiwe sana. I want to talk about the mind. Mungu, Bwana asifiwe. Hebu soma katika kitabu cha Wafilipi 2:5. Oh God, my God and my Savior.
Amen. Tunasoma Filipi kifungu ni cha 2 mstari ni wa 5. Neno linasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Kiingereza kinasema mind. Ni kweli. Mind yenu iwe kama ya Kristo. Praise the Lord. Mind ya Kristo ilikuwa kuconvert everybody under the sun. Wamjue Mungu na waishi na Mungu. Wapendwa, kuna mali nyingi sana Bwana anawawekea. Just have God in you. Hallelujah. And he will show you the way. Ningetaka muelewe ya kwamba somebody who has the word of God, kama vile David anasema, Bwana asifiwe, lazima atakuwa na maono ya maisha yake. There are some people today, hata ukiwauliza ungetaka uwe nini ama ufanyiwe nini, amusha hiyo mtu nalala. Uza mwenzako muulize ulikuwa anasemaje? Ile msee anasemaje? Na wajua, lakini sitaangalia pande. Ukiona naangalia pande, sio pande.
Praise the Lord. Let this mind be in you that was in Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Msiwe na akili ya dunia hii ya kujipatia vitu ambacho zinakuja kwa njia ya giza. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ana protect kile amekupatia. Yeye hapana protect kile umeiba. Yeye hapana protect your mind ukiwa wewe unafikiri mambo machafu. Na pale unafikiria unakuwa kama hicho. Bwana asifiwe sana. Kile unafikiria unakuwa hicho. Ukifikiri wewe umeshindwa, utabaki mtu wa kushindwa. Nyinyi ambaye mko chini ya miaka hapa 30, msije mkasema ati mtaishi Kingston. Nitarudia. Nyinyi mko na maestate Mungu amewawekea. Only that you have the mind of Christ. Because when you have the mind of Christ, you will seek God and all these other things. Na ndio sababu I'll never teach material. Kwa sababu material iko round the corner. Where do you not, you are not ready. The Bible says he will give you until you have not. Kwa nini sasa you have a lot of space ya kuweka blessing? Hallelujah. Nyumba yako tukienda huko ndani, hakuna mahali tunaweza ongeza nguo nyingine kwa kabati yako. Yaani uwe kabati yako sasa unatafuta mahali ya kuweka vitu vyako, kwa sababu baraka zimezidi mpaka wewe unatafuta nafasi ya kuweka viatu yako ama nguo. Hallelujah. Banki wanakuuliza, wanakuita mzee, mbona siku hizi huji ku withdraw? Manake pesa zimejaa, hata wewe unahesabiwa, hujui ni ngapi. Kuna mtu hapa hajui pesa yake ni ngapi. Yaani saa hii nikikuuliza how much is in your account, unasema sijui. Mimi najua last time you were there ukawacha 150. Hiyo 150 unakumbuka. Na unaomba kusitokea jambo lingine usirudi kwa mea, ibaki 50. Ni kweli ama si kweli? And our God is a very rich God. Bwana asifiwe. Mimi nawa teach how to rely on God. Hapana kubali every rubbish. Wacha niwaambie nyinyi wasichana. Ukisimamishwa na mtu, hapana lala na simu mzima. Wacha anybody apige. Akisema hello, hebu lete hiyo. Hello, mimi ni Kamau. Yule tulikuwa na wewe, unakumbuka? Vile nilikununulia vitu ukafurahi. Unaona? Aongee machafu. Si simu ni yako. Akiendelea kuongea masaa, manake anachafua hazina yako. Hazina ya vitu vya maana anaweka uchafu. Kwa nini hakwambii mwende fellowship? Ama mwende mkaombe? Ama mwende mkafunge ndio mpate ile vitu ambayo hampati, mfunge mpate kazi. Anataka kucapitalize na vitu ile unaona na macho. Manake he is carnal. Praise the Lord. Ndani yako kukiwa na hii ndio unasikia, Maandiko yanasema utajua mtu kwa kile anayezaa. Anazaa kwa mdomo. Ndio naweza jua hii mtu ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii mtu ni wa Mungu kwa kile anazaa na kile anaongea. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako ready to receive anything. Niliwasomea huko katika ordination ya kwamba siku za mwisho watu watakataa injili ya kweli. Watafute watu watawahubiria yale mambo wanataka. Is that not what is happening now? Watu kuhubiriwa kile wanataka. Wakiambiwa wacha kule hakuambiangu wacha dhambi. Kama ulileta tithe ya 30,000, tukwambie uache dhambi tupate hiyo wapi? Waendelea tu. Huh? Waendelea tu. Lakini mwisho wa mwezi ulete 30,000. Bwana asifiwe. Angalau niongeze kaatu kengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kitu kilioko, mwanadamu ndio amefungua mdomo yako. Imwagwe kasia. Hapana sema ati kujikinga ni kufunga simu. Wewe sikiliza. And be bold. Niliambiwa na mtu mmoja Tell you what I was about to tell you for various reasons, for it is very personal. Bwana asifiwe sana. Lakini in the society of God, in the society of the children of God, we are different from the world. Tuko tofauti kabisa. When you call me, I feel good. I listen to your problem and I pray over it. If there is something I can do, I do it and forget. Sio nikufanyie kitu na tena nawe nakukumbusha. Kumbuka ile siku nilikupatia 50 bob. Hiyo ni mtu yuko na nia mbaya. Unapatia mtu kitu na sahau. Ndani ya nyumba ya Bwana hatukopeshanangi. Tunaelewana? Hatukopeshanangi. Ukiwa na shida ya ngiri 50 na mimi niko na 500, mimi nakwambia my brother, niko na hii 500 tuchukua. Mungu atakusaidia where you get 49.5. Tuko pamoja? Lakini sijaona watu wa Mungu wakikopeshana alafu wanalipana. Umeshaona wakilipana? Eh? Because it is not in the word of God. Tunasaidiananga nyumba ya Bwana with what you can. Don't strain. Sio uende ukatafute ndio upatie mtu. Kile unaweza. Mungu hawezi kukuambia haleluya, atakupa maji alafu akupeleke kwa desert. Atakupeleka kwa mto. Kwa hivyo ukija kwangu na mimi sina, anajua hujatumwa na Mungu. Wewe umefikiria, umeona kaja kafikiria hii jamba iko na kitu. Kumbe sina. Ukifika hakuna. Na nikisema hakuna unanichukia. Unaona vile shetani anafanya kazi? You brought yourself, not God. Labda umepita mtu hapo wa super, I mean, anauza nyanya hapo, na juzi alikula ile chama ya kike ya wanawake, anaweza kukupatia 500, lakini unaona suti niko mnene vile anaonekananga, huyo si mtu ya kukosa 500. Unaenda kwake unakuta hata fare hana. Ni Mungu alikupeleka huko. Kwa hivyo mara nyingi tunaenda njia zetu wenyewe, lakini ukiomba, haleluya, mahali unaombea Mungu anatumananga. Mungu anatumananga mahali wewe unaombea, anakuletea mtu. Mtu anakorogwa hivi. I have testimony ya akina mama wengi. Mtu ako karibu kulala njaa, anasikia mlango na gongo. Mama mwingine anaingia anasema, oh, nimeona nimekaa sana bila kuja kukusalimia. Anakuja anabeba unga. Hiyo nyumba inakuliwa chakula. Afadhali kula ugali bila boga kuliko kulala njaa. Nani anakuambia tumbo inajuaga boga? Boga inakuaga kwa mdomo yako hiyo. Kule ndani unga, ugali ikiingia bila boga, tumbo ishibe, utasikia tumbo na furahi. Hapa kwa mdomo ndio iko ujasiri. Amini ndio huko ujehuri. Hiyo chakula haina chumvi, mafuta ni nyingi, kasukari kalikuwa kwa mbali, kachumbari haikutosha, iko kwa mdomo. Lakini ikianguka kwa tumbo, ndio naona katoto kadogo ukikalisha tu na mchele peke yake bila kula mixed diet, inaitwa balance diet, katoto hakaulizangi, ni kumeza tu na kanacheza. Lakini wewe mtu mzima kwanza unajuanga chakula, unajua haina chumvi dakika gani ile huko karibu kushiba. Chakula ikiletwa wewe unakula tu nganga nganga nganga. Sasa ile huko karibu kushiba tunasema haina chumvi. Bwana asifiwe. Tutasoma hii neno la mwisho ndio mwende nyumbani na Mungu atawabariki. Sio maandiko mengi nawasaidia, ni ile moja utashika na ukae nayo. Psalms 119:11.
Haleluya.
Psalms 119.
Zaburi 119, tunasoma mstari wa 11. Neno linasema hivi: Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Kaa chini na afya.
Amen.
Unasikia kile kinatakiwa kuwa ndani ya moyo wako? Neno la Bwana ndio usije ukatenda dhambi. Wale watu hawasomangi neno la Bwana wanangoja Sunday. Kitu kitokea tu kitu kidogo naona wako chini. Because they are empty, they have no word of God. Ndio Daudi nasema nimeficha neno lako katika moyo wangu. Hallelujah. Did you know mahali iko hazina yako ndio moyo wako nakuwa? Unajua hivyo? Saa hii kukitokea shida unaanza kukumbuka benki yangu iko na kitu kweli. Nakumbuka nilisave last month kili moja. Na hapa mtoto natakiwa 500. Naenda nitoe 500 mtoto aso. Manake moyo wako iko hapa, mahali iko hazina yako. Ndio neno inafichangwa mahali unaficha vitu vya maana. Ili shida ikitokea unatoa neno. Una oppose the opposition. Silaha. The Bible calls it a two-edged sword. Bwana asifiwe sana. Inakabiliana na mashida na mapepo. Neno la Bwana likiwa ndani yako. But if you are empty, you have no word of God. Ukitokea shida wewe ni kilio. Mama yeu, mama yeu. Unafikiri mama yako atakuja? Kwanza Mungu, let me tell you, niliwaambia hapa siku nyingine. Mungu anaonaga shida yako. Sema amen. Nirudie tena, Mungu anaonaga shida yako lakini hafanyi kitu. No. And he is a holy God. Unahangaika, unahangaika, unafukuzwa shule, ama kazi unafuta, biashara narudi chini, mke natoroka, shida natokea. Simply because in you there is nothing. Mungu anaulizaga mtu, what do you have? We uko na nini nikusaidie? Uko na nini nikusaidie? Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnataka kugharamiwa na Bwana without any expense. Mliona nikiordain watu? Eh? Mliona nikiordain watu? Uliona wakinipa bahasha? Mnataka niwaambie walitoa pesa ngapi? Karibu 40,000. Nikaenda kukunywa supu mimi mtu. Nimekunywa supu hao. Hakuna kwenda kwa altar empty handed. Ati ufanyiwa kazi na Mungu na wewe iko hapo unajua Mungu, mimi hakuna kitu na ile alikupa juzi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lazima uwe na kitu. Moses was asked by God, what do you have? Akasema a rod. Basi hiyo tu ndio nitatumia. Mungu hataki mjinga hana chochote. Manake before God, unasikia? Mungu kabla hajakwambia kitu huwa yeye tayari amekufanyia. Mungu hawezi kukuuliza kitu hajakupa. Did you know before creation, creating a human being, God had already planted a garden. Huyu mtu hakuja ashike, atakula nini? Atakula nini? Atakula nini? Usungukage na watu wengine ati ununue gari ukaweke kwa nyumba na ngojea nipate mafuta ya kuendesha hii gari. Hakuna kitu kama hiyo kwa Mungu. Before akupatie kitu, uprepare mahali utaweka hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ile kitu iko, ukiwa huna neno la Bwana ndani yako, kilio chako huwa ni cha bure. Manake utalia kijinga. Kama ya Mjaluo utalia na Kijaluo, ukiita sijui nani. Kama Mkamba utalia na Kikamba, wasi hata Kikuyu utasema ingine ya kwao huko, sijui Momero atasema. Unaona? Kwa maana huna neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. God understands his own, na yeye hutumia kile uko nacho. Unaona? Wacha niulize nyinyi swali moja. Wakati Bwana alitaka kubariki Abraham, kwanza alimwambia toka kwa watu wenu. Kama wewe ni Kikuyu ya Mount Kenya, toka Mount Kenya ili uende nikakubariki. Toka.
Mahali unajishikanisha na Mungu, ukae bila mtu yoyote, ibaki mimi na wewe nikubariki. Kufika pale akigojea baraka, haleluya, akaambiwa chukua hii mwana wako kanitolee sadaka kwanza kabla sija.